Bwana, kama nilivyokuwa nimekuambia hapo mapema kabisa, kila mtaa bwana kuna wale wa jamaa zetu ambao wanaimba mziki vizuri sana. Na mimi hata kama pale mtaani kwako kuna wale manyota wa mtaa hapa, ni mambo bwana, kuna mwanangu hapa na yeye anachana ile yenyewe wenyewe kabisa yani. Mimi nataka tuzungumze naye mwanangu, ni aje?
Kama kawaida mwanangu.
Uko fresh?
Baridi tu mwanangu.
Bwana, nimeambia hapa wewe mwanangu unaua sana.
Tunakanyaga tu mbona baridi mastafu from Buguruni tena kile utawala mbona bichi yani sinajua zile.
Yenyewe kabisa. Mbona unaimbaga nini mwanangu?
Naimba bakola baridi.
Wagola wongo. Eh bwana, tushushie mwanangu.
Bakola. Au sio?
Eh.
Ah.
Eh.
Baridi sema.
Eh, baridi tu.
Kwa bila biti au sio?
Eh, ishi tu ishi.
Mstari yenyewe bila biti baridi.
Eh, ishi tu mwanangu.
Vipi hapo machizi au sio?
Shebele.
Shege au sio? Niko na mastafu au sio?
Shega sana.
Eh.
Kila nikiimba tunasema ehe afu tunaitikia aha au sio? Hapo kuna makofi
Eh, aha. Na makofi ya kutosha. Sawa.
Ah, ya. Timua sasa.
Eh.
Sikia, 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 sikia.
Eh. Eh.
Ya. Kwenye show twende kama mule sana kofi au ni kama kule anavyopiga yule.
Eh. Twende, twende. Eh. Eh, twende.
Ya. Kwenye show zangu watoto hawasogei. Hapa kuna laida. Atungoa hauni.
Twende.
Vipi mwanangu mzipoi bwana mnanishusha ujue.
Umo, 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 mbona unaua sana mwanangu?
Mnanishusha.
Twende mama. Baridi, baridi twende.
Tukanyage so au hauni. Au kavipi na hesabu moja mpaka 10.
Eh. Eh.
Hesabu moja mpaka 10 au sio?
Eh, eh. Ah, twende hiyo.
Sikia, sikia, sikia.
Eh, eh.
Naanza moja, wakuja pelekwe saba na wakalisha pinzani wenye nguvu za soda.
Eh. Mbili.
Kimichano msubiri mkae mkijua Balisela mtu hatari.
Tatu.
Na hapa sio kwetu, wenye mtaa wao warudishwe pekupeku.
Nne.
Mkamate umfunye, na kama unapanga mpeleke uchochoroni umchune.
Tano.
Nionyeshe mfano, si ndio huyo mtumi wako basi ngatie mkono.
Sita.
Endelea kumtikisa na kama akibisha mpige panga la kichwa.
Saba.
Si wanapenda kutapatapa, na kama akibisha basi mpige shaba.
Nane.
Wanaforce tufanane, ni Jay nipe biti na watoto ni wachane.
Tisa.
Si wanapenda kubisha, ndio maana kwenye shode ile nawafunika.
10.
Nyimbo zao wazivumi, nikishika kipaza mimi nasepa na wauni. Wapolo, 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 wapolo.
Oh! Wauni. Wauni.
Ndio maana woni wangu chafuza hatari hapo.
Eh.
Tikia tia njia hapo sio?
Eh, eh.
Tikia tia njia usio.
Eh, baridi.
Waliweka ania kutokufungua njia na kauli kapitisha kasema.
Achia njia.
Waliweka ania kutokufungua njia na kauli kapitisha kasema.
Achia njia.
Achia njia mimi niweze kuingia, kushoto nina bunduki, kulia nina jambia.
Achia njia.
Mateso nitakupatia, yani siku ya leo utaweza kuvumilia.
Achia njia.
Kwa wale wanaonipimia dawa yenu moja, ngoma zenu kuwazimia.
Achia njia.
Popote nakanyagia na ukisikia tayari nishavamia.
Achia njia.
Achia njia baba. Sema nini?
Eh.
Unakanyaga la mwisho ile hapo sio?
Eh. Twende la mwisho mwanangu. Twende la mwisho.
Sikia, sikia.
Eh.
Ya. Kwenye show zangu watoto natapatapa. Hapa kuna moringa wala dogo wasa. Hapa Shada Igwada kipenzi cha mafaza, nikishika maiki bakola ndo nachara. Nikiwaga kwenye show watoto na sanda sanda. Hapo najiamini kwa kuwa mimi ndo mwamba. Nikiwa vitani na kwenda kama kamanda, si nikishika kipaza mimi nasepa na jalamba.
Eh.
Huo huo Mastafu for life chama.
Au sio?
Buguruni moja.
Eh.
Nisalimie tajiri ya basi Gisela.
Au sio?
Mwanangu Idi Mtiti.
Ndio.
Mr. Babomu Buda Bwaga. Nakubali sana Officer TID.
Muda bwaga.
Mule mule mwanangu mbovu usio.
Ndio, ndio.
Zile zile mwanangu nakanyaga baridi.
Mwanangu we.
Tikisa hata kama baridi.
Mwanangu bwana, mimi katika zote ulizoua pale tulikuwa tunasema oh mwana moja mbili.
Yeah.
Oh, ila idea vipi mwanangu ile kwanza?
Yeah. Ile baridi tunajua ile kama shule tunajua zile.
Eh. Eh.
Sema wasiige watu wadogo, umesikia wale
Twendeni kama shuleni tunajua zile.
Eh.
Wazee yani kama tuhesabu namba tunajua zile.
wasiige, unajua wakaribu tuangalia wanaweza
Wasemaje mwanangu?
Wanachukulia kiki kutoka mtaani kama hivi yani.
wakaiga wakachukua hapa kiki wakachukulia kiki, si unajua watu.
Mwanangu, oh, kuna mstari mmoja umesema tapiga panga.
Tapiga lazima tusomelee kesi tunajua zile.
Oh, ukiiba mwanangu.
Wanaopenda kubisha ndio maana kwenye show ile mnawafunika afu nyie mnajifanya wauni afu nyimbo zenu hazivumi nyie.
Eh. Eh. Eh.
Sema nyie mna kesi.
Mna kesi.
Hamna kuiba mistari watoto mziki sema hapo nyewe baridi.
Oh, mwanangu, unasema unaitwa nani kweli?
Na Shada Igwada bali sera misuni chakalaboti zila mauwezo sio.
Bwana, kama likalili hilo jina jaribu kuliandika hapa. Oh, mwanangu nikwambie kitu kimoja.
Bali sera Shada Igwada.
Mwanangu huku bwana manyota mtani kama hawa hapa mwanangu. Jamaa anaua sana. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Jamaa wakati mimi naambiwa hapa kuna jamaa wanaimba kumzidi hata Meja Kunta, nikasema kidogo hii Story za kweli lakini jamaa zoea ambavyo amechana hapa na zile hata wewe mwenyewe umekubaliana na kitu ambacho nilikuwa nakwambia hapa. Bwana nikwambie tu kitu kimoja. Hii hapa ni Scratch Kitaa. Bwana ni episode ya pili, season 1. Na mimi kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unawishi kuvipata na mimi ushavipata. So nikwambie tu kitu kimoja. Jina langu mimi ni Viga 26, nyuma kamera yuko mwanangu anafahamika kama Caesar William. Nikwambie tu kitu kimoja kabla sijaondoka, nataka kwanza mwanangu mmoja hapa nyuma niambie, msanii ambaye anafanya kiki na ambaye hafanyi kiki, ni msanii gani ambaye anamuelewa yeye? Kuna wasanii wengi sana hapa katikati wamekuwa akitaka kuachia ngoma yake anafanya kiki. Kidogo kidogo mara kiki. Nataka niulize mwanangu mmoja niambie, oi, niaje mwanangu?
Fresh.
Tumepiga story nyingi sana. Nataka uniambie msanii ambaye anafanya kiki na yule ambaye hafanyi kiki. Msanii gani unakuwa unamuelewa?
Ah, mimi namuelewa anayefanya kiki.
Anafanya kiki.
Kwa sababu anajiongezea.
Anajiongezea.
Anajipa vyeo zaidi kwa sababu gani? Unajua katika dunia hii hapa sasa hivi tunaangalia kideo. Unajua muda wote mtoto mdogo akikaa lazima angalie TV.
Angalia TV.
Yeah. So kusema msanii asifanye kiki inaonekana hiyo hapo inakuwa ushua, si unajua? Huyo tuseme kama mtoto wa tajiri, si unajua hawezi kufanya kiki na mharibia faza yake. Lakini sasa sisi tunatafuta. Na sisi wote wasanii wote ukiwauliza wameanzia chini, sio juu.
Wote. So juu.
Unaelewa? Kwa hiyo mtu asipoonekana kwanza kupata hizo viewers, kupata like, kupata nini, si unajua kwanza kuongelewa cha kwanza. Lazima ufanye kuongelewa.
Kuna wale ndugu zetu wanafanya kiki, mfano anajifanya baka kanilie vile unasikia msanii fulani anatangaza bwana kafariki. Mara si kafanyaje, oh, ndo tumeshampoteza tayari, alafu nashangaa kesho kutwa anaachia. Oya, linki kwenye bio.
Huyo sana fanya vibaya sasa kwa sababu huwezi ukajiua, unajua katika tasnia huwezi ukajiua. Sasa ujue ili iweje? Kiuchoko.
Huyo ana ugoni, huyo msanii huyo kumsikia huyo ana ugoni.
Sasa bora useme hivi. Unajua sisi tunaweza tukakuamini, unajua. Kuliko kusema ushakufa tunakuona hujui.
Kama Ujiji.
Hatujui. Unajua mwenyewe sasa kama
Ushasema vile. Ushasema mwenyewe bwana.
Ujiji.
Lakini sasa kusema umenanilia hapo
Umekufa afu tunakuona si uchoko.
kwa hapo na feli.
Anafeli, amini.
Nakubali mwanangu. Oya, hivi anayefanya kiki na ambaye hafanyi kiki, yupi namuelewa?
Dai bwana mwanangu, yani mimi mwenyewe kazi namuelewa anafanya kiki kama mwanangu Domo, mimi nalielewa kweli ni mwanangu Domo yani.
Domo domo.
Chibu di, ah mwanangu mimi namuelewa.
Chibu mtu hatari.
Mwanangu Chibu, ah Chibu nalielewa.
Kozi kizuka zile bwana Diamond anatoka na Zuchu si na nini, wewe ndo unaelewa kabisa mle.
Ile pale sikiki tu, unaona kama siku zile, oh Vantilile Diamond na Mwa Zuchu wa bongo bongo kibaba kanagia Mlimani City. Tiketi 200,000 laki ngapi tumenunua.
Amejazana pale.
Ila si masela tena. Yaani tukilichangisha tukapata 100,000 mwanangu nikwambie. Ile 100,000 tukawatu 20.
Anakubali.
Tunaendaje Mlimani City anaingia mtu mmoja. Tukachukua katuni tatu za double kick. Kevante chupa 5. Bwana hiyo mipuli. Sisi tulifurahi mtaani. Mademu hatuna. Tuliwafuate nini? Na sisi tulienjoy mtaani.
Ngadolile. Katulezani mkeka kideo pale mkaanza kuangalia.
Mwana tunaliangalia domo tu. Kwanza unaona alivyovaa.
Na zile kodi zile.
Hapo sasa hivi mwanangu na midevu pembeni.
Midevu ya Mondi ile.
Bwana, mwambie Mondi.
Au sio? Kwa hiyo bwana wewe unamuelewa sana Mondi.
Mwambie DI anamuelewa sana Mondi, DI.
DI.
Yeah.
Bwana sikiliza Mondi bwana, una mashabiki wengi sana huko mwanangu. Oya, mimi nataka tumalizie story na mwanangu hapa wa mwisho alafu nani, oya ni aje mwanangu?
Baridi mwanangu.
Mada nazo shaisikia mwanangu. Anayefanya kiki na ambaye hafanyi kiki, yupo namuelewa sana.
Ah, mwanangu anafanya kiki mwanangu anakuwa na akili ya kujiongeza.
Anajiongeza yule.
Kiujumla tuseme. Amini.
Kwa anafanya safi.
Safi kabisa, ni kutokana na nini unajua hapo wenyewe? Yaani unajua bila kiki huwezi ukajulikana ghafla tu from nowhere, unaelewa tena? Yaani lazima ujianzishe wewe kama wewe, alafu watu wengine ndo wakishajua kwamba huyu jamaa ana shida kitu fulani, ndio inakuwa ile baridi yani. Yaani hata kama anakuja kutoka mwenyewe si unaona?
Inakuwa shida.
Anatoka ni ile mazima.
Yenyewe.
Yaani mtu anayefanya kiki mwanangu, hata mwenyewe kama ningekuwa pia mwimbaji vile vile, amini mwanangu, sikufichi.
Basi.
Mwenyewe napenda sana kiki hapo wenyewe yani. Baba maskani hapa wananijua hapo wenyewe yani Mtiti.
Mtiti.
Yeah, Samuel Mtiti.
Kwa mfano nikuulize, wewe unataka kufanya kiki, unafanya kiki za nini kwa mfano?
Mimi kama mimi.
Umepotea au umefanyaje?
Mimi napenda kuvimba yani napenda kuvimba kiujumla. Nikiwa nacho mfukoni. Yaani yoyote yule siku yoyote nitakapokuwa fresh mfukoni, mimi napenda kuvimba mwanangu.
Mazingira yako vizuri mfukoni.
Kila mtu anione yani. Hata kama sina siku ajue la ni mchizi leo hana, lakini akipata anavimba.
Anavimba. Hiyo ndio inayotakiwa.
Mwanangu, yani kiujumla ndio hivyo. Ndio inavyotakiwa kwa mtoto wa kiume yani.
Nakubali. Nikwambie kitu kimoja mwanangu. Yaani kama ni story uko unazitafuta, uko unazitaka, nadhani ushazipata za kutosha yani.
Kama unacho unavimba, kama huna unanuna tu.
Tuna vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na wanetu hapa. Wametoka ya moyoni, nyota mtao umeweza kusikiliza.
Kupitia pale mchana tu wana wametoka ya moyoni bwana. Yaani kitu cha msingi bwana, sisi tumeenjoy sana kufika hapa. Bwana, mimi nikwambia tu kama V Galaxy 96 unaweza check kupitia akaunti yangu ya Instagram natumia kama V Galaxy 96. Nyuma ya kamera yuko mwanangu anafahamika kama Caesar William. Bwana, huu muonekano wote ni kwa sababu ya Mnyamwezi ambaye ameshikilia kamera hapo. Mimi nikwambia tu tukutane tena episode ya 3, tukutane katika akaunti yetu ya YouTube bwana. We out.